Wiki moja baada ya kundi la waasi la M23 kuuteka mji wa Goma, mji mkuu wa Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, gharama za maisha zikiwemo vyakula zimepanda na kusababisha usumbufu kwa wananchi. Kutokana na kupanda kwa bei na kuongezeka kwa wakimbizi, lishe ya msingi imekuwa nje ya uwezo wa wengi na mamia ya maelfu ya watu mjini humo wanaweza kukumbwa na njaa kali, kulingana na shirika la kupambana na umaskini la ActionAid. Wafanyakazi wa shirika hilo waliotembelea masoko matatu ya Goma, Virunga, Lenine na Kituku wameripoti kupanda kwa bei ya baadhi ya bidhaa za chakula ikiwemo unga, maharage na mafuta kwa kiwango cha kati ya asilimia 18 hadi 160 kati ya Januari 25 hadi Januari 31 mwaka huu. Usiku wa Januari 26, wapiganaji wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda walivamia Goma na kutangaza kuwa wako madarakani. Kulikuwa na mapigano ya hapa na pale kati ya waasi na jeshi la DRC katika siku zilizofuata, huku huduma za umeme, maji na intaneti zikikatwa na biashara kufungwa. Zaidi ya wiki moja baadaye, umeme umeanza kurejea kwa kiasi kikubwa na bidhaa za chakula zinapatikana sokoni, wakazi wa Goma wameiambia Al Jazeera. Hata hivyo, walithibitisha kuwa bei za bidhaa kadhaa zimeongezeka mara mbili au hata mara tatu tangu waasi hao walipochukua mji huo. Nanukuu, "Ninaomba viongozi wapya wafanye kila wawezalo kurejesha utulivu," alisema Julien Anifa, mama wa watoto saba aliyekuwa akinunua bidhaa katika soko la Lenine mjini Goma alipoongea na Al Jazeera mwishoni mwa wiki hii. "Tunaponunua bidhaa mbalimbali kwa bei ya juu, hali hii inatuathiri kiuchumi hasa katika kipindi hiki cha vita," amesema Jean alipozungumza na Al Jazeera. Mmoja wa wafanyakazi wa kujitolea wa ActionAid katika wananchi wa Goma ambaye alizungumza kwa masharti ya kutobainisha jina kwa ajili ya usalama wake alisema, namnukuu, "Kila kitu kimepanda bei. Awali tulikuwa tunanunua ndoo ya mchele kwa dola 20 sawa na shilingi 50,925. Sasa ni angalau dola 23 sawa na 58,564. Chupa kubwa ya maji ya kunywa zimepanda bei mara mbili kutoka dola 1 ambayo ni sawa na shilingi 2,546 hadi dola 2 ambayo ni sawa na shilingi 5,000. Mwisho wa kunukuu. Wakati wa mapigano, vitu ambavyo ungeweza kununua kwa dola 2 vilikuwa ghafla vinauzwa kwa dola 6 kwa sababu chakula kilikuwa hakiletwi mjini. Sasa bei zimepungua kidogo, lakini bado ni ghali sana kwa watu wengi, ameongeza kiongozi huyo. ActionAid ilionya Jumatatu kwamba kupanda kwa gharama za maisha kunalazimisha familia nyingi kukosa chakula na hivyo kuhatarisha mamia ya maelfu ya watu dhidi ya utapiamlo. Nanukuu, "Hatuna kipato, watu wengi hawawezi kwenda kazini kwa sababu ya machafuko, hivyo kupata pesa ni ngumu, kila mtu hana hela," amesema mmoja wa wanaojitolea katika ActionAid katika jamii. Kabla ya kuzuka upya kwa mgogoro huu, takriban robo ya watu milioni 25.5 nchini humo tayari walikuwa katika viwango vya hatari na dharura vya usalama vya chakula kwa mujibu wa Integrated Food Security Phase Classification IPC. Katika kipindi cha miezi mitano ijayo, watoto milioni 4.5 wenye umri chini ya miaka 5 pamoja na wanawake milioni 3.7 wajawazito na wanaonyonyesha wanaweza kukumbwa na utapiamlo mkali kwa mujibu wa shirika la chakula duniani WFP. WFP pia ilitoa tahadhari kuhusu kuongezeka kwa idadi ya watu wanaokimbia makazi yao ikisema mamia ya maelfu ya watu wanaweza kuhama kutoka kambi za wakimbizi mashariki mwa DRC. Kambi za wakimbizi wa ndani mjini Goma zilikuwa tayari zinategemea msaada wa kibinadamu hata kabla ya kuzuka kwa mapigano mnamo Januari 26 mwaka huu. Hata hivyo, mapigano haya yamevuruga shughuli muhimu za mashariki na mashirika ya misaada na kuwaacha makumi kwa maelfu bila msaada wowote. Nanukuu, "Tunahitaji msaada wa haraka na kwa kasi, lakini kwa sasa juhudi za misaada zinazuiwa," amesema Yakubu Mohamed Saani, mkurugenzi wa ActionAid nchini DRC. DRC chini ya utawala wa M23 kuondoka Goma. Katika hatua nyingine, serikali ya DRC imelitaka kundi la waasi la M23 pamoja na majeshi ya Rwanda kuondoka katika mji wa Goma mashariki mwa nchi hiyo. Nanukuu, "Tunahitaji kuona hatua halisi na kile tunachomaanisha ni kuwa ushahidi wa kwamba hii ni suluhisho la juu juu tu," Waziri wa mambo ya nje Therese Kayikwamba Wagner alieleza kituo cha televisheni cha Afrika Kusini cha Newsroom Africa. M23 ilitangaza usitishaji wa mapigano Jumatatu baada ya wiki mbili za mapigano na jeshi la Kongo kwa ajili ya udhibiti wa Goma. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 2,800 wameuawa kwenye mapigano hayo na wengine 2,880 wamejeruhiwa.
Wagner aliongeza kuwa vikosi vya Rwanda na waasi wa M23 wanadaiwa kukata maji, umeme na kuzuia njia zote zinazoelekea ndani na nje ya Goma. Rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha mara kwa mara madai ya kuwa nchi yake inaunga mkono waasi hao wa M23. Akikwepa kuthibitisha au kukanusha uwepo wa wanajeshi wa Rwanda huko Goma kama inavyodaiwa na Kinshasa, Kagame aliiambia CNN kwamba hajui kama vikosi vya nchi yake vipo Goma, ambako mapigano kati ya kundi la waasi wa M23 na wanajeshi wa Kongo FARDC yamesababisha vifo vya mamia ya watu. M23 inadai kuwa mapambano yake yanayotokana na malalamiko ya ubaguzi dhidi ya jamii ya Watusi katika eneo hilo, na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya Jumanne alitangaza tangazo la usitishaji wa mapigano ya waasi kuwa ujumbe wa uongo, lakini kile tunachosubiri ni kuondoka kwa M23, mwisho wa kunukuu, amesema Muyaya alipozungumza na CNN. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.